Msingi katika mjadala wetu wa siku ya leo, wanasaikolojia wameibua wasiwasi wao kuhusu hali ya afya ya akili kwa wahudumu wa afya, haswa wanaoshughulikia waathiriwa wa mikasa ya ajali na dharura zinginezo. Wakizungumza katika kikao cha afya ya akili na ushauri kwa wahudumu wa afya katika hospitali ya Imara mjini Embu, wahudumu wa afya wakiongozwa na Doreen Njage, mtaalam wa kisaikolojia ya ama saikolojia ya vitabu ya kitabibu, wametoa rai zao kwa vituo vya afya kuanzisha vikao vya muda ili kuhakikisha wana afya wote wanatoa huduma wakiwa na afya bora ya akili.
You find that actually they are the people who should be offering support, who should be caring for the people who are affected, but they are also humans and they also actually face challenges. Or somebody who is attending to a patient, they die as they are taking care of them. That can also be very traumatizing to the people who are basically offering services, and sometimes they don't know what exactly to do.
You see patients being brought into life. That's when mothers are giving birth. And unfortunately, you're also there sometimes to see when they're leaving the world. And this can create an emotional strain on a human being.
Some people withdraw, there are people who get attitudes, there are people who come to work late, and also there are people who start to isolate themselves. So those are the signs that we can say about the mental instability.
Huku Wakenya wakiendelea kuadhimisha miaka 60.